Kilitibuka katika eneo la Likia, kaunti ndogo ya Njoro, baada ya mbunge wa Njoro Charity Kathambi kudai kwamba aliyekuwa mbunge wa eneo hilo Joseph Kiuna alikuwa anawachochea watu. Viongozi hao walikuwa wanazungumza kwenye mkutano wa amani baada ya mtu mmoja kupatikana ameuawa na kondoo 10 kuibwa. Joan Letin anaeleza.
Hilo walikuwa wameandamana na kufunga barabara ya Njoro Mau Narok kwa masaa zaidi ya 4 baada ya tukio hilo. Kiuna alidai kuwa alikuwa amepata habari za mapema kuwa tukio hilo lingefanyika na akaripoti kwa polisi. Ila mbunge wa sasa Charity Kathambi ana mtazamo tofauti.
Haya mambo tuliyajua kitu kama wiki 3 zilizopita.
Mheshimiwa Kiuna atatueleza kwa nini alijua wiki 3 kutakuwa na maafa.
Juhudi za Kathambi kuzungumza na umati huo hazikufua dafu kwa kuwa alimpuuza kwa hali zote.
I won't accept. I won't accept. Sitakubali. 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 Sitakubali.
Kutokana na vurumai hiyo, polisi waliwaagiza viongozi hao kufika kituoni kuandika taarifa mbali na kuwataka kutahadhari.
We have decided to summon the leaders to come and tell us exactly what they know about it.
Kulingana na wenyeji, wezi hao wa mifugo walivamia kijiji hicho jana usiku na kutoweka na mifugo na kumuua kijana mmoja kikatili.
Amekatwa mpaka nyama ya tumbo ametolewa kumgongo na hivi upande hii.
Wenyeji walishinikiza polisi kuondoa mwili wakitaka sehemu za mwili za marehemu zilizokuwa zimekatwa kurejeshwa, lakini baada ya mazungumzo wakakubali.
Tutamzika kama nyama yake yoyote hayuko.
Mshukiwa mmoja amekamatwa na polisi kuhusiana na kisa hicho.
We have been able to arrest so far one suspect. We have also been able to recover one phone, which we believe must have been from one of the people who were attacking, who were stealing. We also have recovered two goats.
Katika juhudi za kukabiliana matukio kama hayo, utawala umesema kuwa maafisa wa polisi wa kukabiliana na wizi wa mifugo waliokuwa katika eneo hilo wamehamishwa. Joan Leting nikiripotia KTN News katika eneo la Likia, kaunti ya Nakuru.